SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wangu.
Imeandikwa ya kwamba mbolea yetu ya Mkombozi haichagui zao la kupanda, na hapa nilipo nipo kwenye zao la mpunga. Tumezoea mpunga ukiwa unalimwa Morogoro, Mbeya kule, lakini watu wa Moshi wakasema hapana, na sisi kwa kutumia mbolea yetu ya Mkombozi lazima tuthubutu kula ubwabwa. Sasa leo nipo Mijongweni. Bana, kidogo nanipa tabu kutaja hili jina, lakini itabidi uzoe hivyo.
Kitongoji cha Kijiweni.
Nipo Mijongweni, kitongoji cha Kijiweni, na hapa tupo na mkulima ambaye ameanza na sisi kwa kutumia mbolea ya Mkombozi kupiga zao lake la mpunga.
Zao yake
Lakini ushuhuda atakaotoa leo wewe mwenyewe utashuhudia na wewe utaweza kuikamata fursa ya utumiaji wa mbolea ya Mkombozi. Nipo na afisa masoko, lakini nipo na mkulima ambaye leo anatoa ushuhuda wake kwa ajili ya mbolea hii ya Mkombozi. Asante na karibu na mimi mpaka mwisho. Habari yako afisa masoko?
Salama bosi, kwema.
Salama. Hebu wasalimie watazamaji, lakini pia uwape mwongozo, tupo sehemu gani na leo tumekuja kufanya nini hapa?
Kwanza kwa majina naitwa Leodiga Mushi, ni afisa masoko wa SAORE Company Limited.
Sawa sawa.
Hapa tuliko kijiji cha Mijongweni, kitongoji cha Kijiweni.
Sawa sawa.
Tayari tumefika kwa mkulima wetu, kama mnavyomuona ndo mkulima wetu ambaye tumeanza naye kazi ya kupiga nani shamba lake la mpunga kiuatilifu chetu cha Mkombozi. Mkulima wetu tulikutana naye tukamshauri kuhusu mbolea ya Mkombozi, akashawishika. Tukafika shambani kwake tukaona shamba lake lilivyokuwa limeathirika na fungus, akaweza kupiga kiuatilifu chetu cha mbolea Mkombozi. Na kama unavyoona mpunga wetu sasa hivi hapa, baada ya kupiga mbolea Mkombozi kidogo na sasa hivi kuna mabadiliko tena makubwa sana. Na hisi mengi mkulima atakueleza mwenyewe, mimi siongee uongo.
Sasa karibu mkulima tuweze kupiga story, lakini pia uweze kutoa ushuhuda wako wa mbolea yetu ya Mkombozi.
Yeah.
Habari yako?
Salama.
Kwa utambulisho kwa anayekutazama sasa hivi.
Kwa jina naitwa Joseph Onesmo almaarufu Kudos.
Sasa wapo ambao leo wamepigwa na butwa baada ya kuona tumekuja kwenye zao la mpunga, na yupo mtu ambaye yeye anajua tu mpunga kula mchele dukani, ananunua anafanya hivi. Hebu tuelezee hatua za kupanda mpunga mpaka unaelekea kuvuna. Mtazamaji anataka kufahamu.
Cha kwanza unaanza kuandaa shamba.
Sasa
Unakwatua, then unapiga sumu. Ukishapiga sumu majani yanakauka. Alafu ukishapiga sumu unachavanga. Ukishachavanga unapiga reki, kukanyaga kanyaga ni tope liwe laini yani.
kuchavanga, hebu tueleze kuchavanga ni tupito vile laini. Sawa sawa.
Alafu una reki, shamba inakaa level, yani maji ya fresh. Alafu ukishamaliza kureki ndio unaita watu sasa wanaotesha.
Sawa.
Wakishapanda baada ya siku 14 au siku 21 unapiga mbolea kwa jinsi watu tulivyokuwa tumezoea. Alafu sumu, alafu ukishamaliza sumu unakuja unapalilia, palilia, alafu unakuja unapiga tena mbolea nyingine ya pili, alafu sumu, alafu mpunga unachanua, alafu ukishachanua unalindwa. Ukishalindwa ukikauka unavuna.
Sawa sawa. Sawa.
Ukishavuna basi. Lakini kwa mimi kama mimi strip hii kutokana na hali halisi ya huku, fungus ilikuwa changamoto sana.
Damu. Panga
Kwa nilipokutana na wakina waheshimiwa wakina
sauti Leodiga.
Leodiga, afisa masoko.
Lodiga afisa masoko, nilikutana nao maili 6.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona? Nilipokutana nao maili 6 nikakutana na elimu yao pale ya kuhusu dawa ya Mkombozi. Nikakaa nikawapa changamoto ya shambani kwetu huku, hususan maeneo ya Kijiweni kuhusu changamoto ya fungus. Kwa hiyo ndo wakanipa elimu. Kwa wakati ule walivyonipa ile elimu nilikuwa sijapiga sumu hata moja. Umeona? Ikabidi sasa nipate elimu yao pale, wakanieleza jinsi ya kutumia hii dawa. Ikabidi niinunue sasa, nije nijaribu. Lakini toka nimepiga sasa hivi sumu mara ya kwanza, sijapiga sumu ya aina yoyote tena na sijawahi kurudia sumu hapo. Lakini kwa kawaida sana tunatumiaga sumu nyingi sana huko shambani. Lakini kwa sasa hivi mambo fresh.
Sasa tofauti yako unaiona vipi kati ya mbolea yetu ya Mkombozi, lakini kwa wale ambao bado wanatumia mbolea zile za madukani ambazo sio sahihi, wewe unawaambia nini? Tofauti iko wapi hasa?
Kwa ushauri wangu mimi nawashauri tu wanunue dawa Mkombozi kama kiuatilifu, kama mbolea, kama sumu.
Sasa
Yaani iko okay kabisa fresh. Ila tu ti masharti kwamba siku 14 rudia. Baada yani kama mpunga hivi mimi ningesema tu watumie kama matripu 4 kwa lengo la msaada zaidi.
kwa hapa shambani kwako ukubwa upo vipi kwa tangu hapo ulipoanza kupanda na mpaka mwisho, ni hekari ngapi watu wakafahamu?
Eka moja, eka moja, eka moja.
Heka moja. Na baada ya kutumia mbolea yetu ya Mkombozi, lakini hali unaiona ni nzuri iko hivi, unategemea kuvuna mavuno mengi haswa?
Ndio. Nategemea kupata vizuri kabisa maana mpunga uko fresh kabisa, hauna shida.
Sasa afisa masoko, tumezoea kuona mpunga ukiwa unalimwa Morogoro, ukiwa unalimwa Mbeya kule, lakini hali ikiwa ni ile ile ya malalamiko. Wapo watu wa Morogoro sasa wanakutazama, watu wa Mbeya wanakutazama na wanatamani kuikamata fursa hii ya kutumia mbolea yetu ya Mkombozi. Wao unawaambia nini watazamaji hawa?
Mimi nawaambia wakulima wote kwa sasa hivi, huu ni mwaka 2020 ambao ni mwaka wa mafanikio kwetu. Kwa hiyo wakae mkao tayari, sitafika kila mkoa kuhakikisha tunafikishia mbolea yetu ya Mkombozi.
Sasa kwa anayehitaji mbolea hii, lakini sasa hivi anataka kufahamu kwamba ujazo pamoja na bei zake zipo vipi.
Mbolea Mkombozi ina ujazo wa lita 1 na ujazo wa lita 5. Kwa ujazo wa lita 1 tunaweza kwa shilingi 20,000. Ila akichukua ujazo wa lita 5 tutamuuzia kwa shilingi 80,000. Kwa hiyo atakuwa anapunguza shilingi 20,000.
Sasa ndugu mkulima, neno lako la mwisho kwa kutoa pongezi labda na shukrani zako kwa kampuni ya SAORE Company Limited kwa kuokoa kilio hichi cha wakulima kila siku kwa kulia baada ya kupata mavuno yao madogo, lakini baada ya kutumia mbolea yetu ya Mkombozi wewe ukapata mavuno, ukaona mazao yako yako vizuri. Nini shukrani zako za dhati kwa anayekutazama sasa hivi?
Mimi sina la ziada sana zaidi ya kuambia asante sana. Nitazidi kuwatangazia soko, tutakuwa pamoja nao kuhakikisha tunaokoa wakulima na wao pia wafanikiwe kufanya biashara salama, waweze kuwainua wakulima.
Sasa usiishi kimazoea kwa kila siku ukiwa unalia kwa kutumia mbolea ambazo si sahihi, lakini kila siku unaona ushuhuda ukipanda kupitia YouTube, kupitia SAORE Limited, ukishuhudia watu wakiwa wanapanda mazao na kupata mavuno mengi zaidi. Na wewe pia unaweza ukawa mmoja kati ya kama huyu aliyetoa ushuhuda leo, na wewe kesho ukaonekana ama baada tu ya kutumia mbolea yetu ya Mkombozi. Afisa masoko, acha kumalizia kwa anayekutazama sasa hivi.
Naweza kuambia wakulima wenzangu wanaonitazama kwa sasa, wakati wa kwanza kutumia mbolea Mkombozi ni sasa. Tumia mbolea Mkombozi kwa mafanikio bora, kwa mazao bora shambani kwako. Yeah.
Sasa mbolea yetu ya Mkombozi haibagui. Ukipanda mpunga utavuna mpunga, ukipanda machungwa basi utavuna machungwa. Lakini cha kustaajabisha ni ya kwamba wale wadudu ambao wanaitwa wao ni wasumbufu, wakijichanganya kwenye mpunga wanasagwa wanakuwa mpunga. Akijichanganya kwenye nyanya basi anaongezeka nayo, unashangaa nyanya kubwa, kumbe nakasagiwa humo humo kwenye nyanya. Asante, naendelea kusubscribe channel yetu ya SAORE Limited. Jina langu naitwa Kanju, nyuma kamera ni Chibu Mapicha. Asante. Tayari nipo na wakulima ambao wameshuhudia baada ya bwana mkulima wetu hapa kutumia mbolea Mkombozi na kupata matokeo mazuri, lakini wao pia wamepatwa na shauku. Sasa wewe shauku yao utawasikia. Kaa hapa wasikia. Habari yako mkubwa?
Nzuri boss.
Hapo utambulisho kwa anayekutazama.
Mimi naitwa Abedi Haji Mswea,
Sasa unajishughulisha na kilimo gani wewe?
mkulima mboga mboga Ngogwe.
Sasa ulichokishuhudia kwa bwana Joseph, wewe umeshikwa na hamasa gani kwa kutumia mbolea yetu ya Mkombozi?
Joseph.
Kwa kweli mpunga wa Bwana Joseph nimeushuhudia ni mzuri. Alivyopiga mbolea hiyo hiyo mbolea yao kidogo, mpunga kwa kweli umetoka ni mzuri, yani ni tofauti na mipunga mingine, yani mpunga uko safi yani kiwastani.
Sasa hebu kwa haraka haraka na mjomba hapo utambulisho kwa anayekutazama.
Kwa jina mimi naitwa Hasani Saidi Ramadhani, ndiye ni mkulima wa mahindi, lakini dawa yenu kwa maelezo niliyopata kutoka kwa Bwana Joseph kwa kweli ni mazuri.
Ni mkulima wa sasa. Sasa.
Mpunga umeendelea vizuri, na tuombe Mungu muendelee kutusambazia hiyo dawa yenu kutokana na matokeo tuliyoona kwa Bwana Joseph, ili na sisi tuweze kuitumia.
Sasa kwa haraka haraka mjomba, naye kwa jina lako na utambulisho kwa wanaokutazama, lakini unajishughulisha na ukulima gani?
Kwa jina naitwa Prosper Andrea Kalanga.
Sasa.
Najishughulisha na kilimo cha mboga mboga pamoja na mpunga.
Sasa.
Pia hapa tuko shambani kwa Joseph, tumekuja kuangalia, tunaona mpunga wake unaendelea vizuri kutokana na mbolea zenu tulizoziona.
Sasa aya, okay, sawa. Na kwa utambulisho mjomba, na kwa anayekutazama pia, na unajishughulisha na ukulima gani?
Kwa jina langu naitwa Riziki John, kwa jina la maarufu zaidi napenda kuniita Rasta.
Rasta.
Ya, najishughulisha na ukulima wa mboga mboga, mahindi na kadhalika.
Unajishughulisha na ukulima wa nini? Sasa hebu tuongelee kwanza changamoto ambazo mnakutana nazo katika mazao yenu hayo. Mmesema kwenye mboga mboga, lakini wengine kwenye mahindi. Hebu tuongelee changamoto ambazo mnakutana nazo ili maafisa masoko wetu hapa watatoa elimu ya kuwatatua hayo matatizo yenu.
Okay, kwa mfano mimi Bwana Hasani Saidi, mkulima wa mahindi, kuna changamoto ninayokutana nayo kwenye kilimo cha mahindi. Ule muhindi kuna mdudu anayepekecha pale. Maana kama asubuhi ukija pale unakagua mazao yako, unakuta kuna mdudu anakunya pale. Sasa labda mjaribu kunisaidia tatizo hilo.
Sasa afisa masoko, karibu sana bwana Kafti.
Kwa huyo mdudu kama sijakosea anaitwa Boko Haram. Kwa jina analotambulika anaitwa Boko Haram. Na ni msumbufu sana, watu wamepata tabu sana. Lakini kwa sasa tumekuja na kiuatilifu cha Mkombozi. Ukipiga Mkombozi hii hapa, yule mdudu anaisha na anapotea kabisa. Inachoenda kufanya hii Mkombozi ni nini? Unapopiga lazima utapiga pale anapojificha yule mdudu. Ukipiga hivi, atakapokwenda kutafuta chakula, habari yake imeisha, anasaga swaga, anaisha.
Habari yake ndio inaishia hapo. Kwa hiyo kuhusiana na Boko Haram, kuna mwingine anaitwa Kantangaze, kuna nini hapa ameisha kwenye mbolea ya Mkombozi. Ndio.
Asante sana.
Sasa
Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi kuhusiana na huyo Boko Haram.
na huo mdudu.
Yeah.
Sawa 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 sawa.
Ndio.
Kwa maelezo hayo uliyoyasikia, hebu toa hamasa zako kwa dawa yetu ya Mkombozi. Ni lini utakamata fursa hii na wewe kama mkulima?
Hii fursa nitaikamata muda wote kutokana na matokeo niliyoona kwa Bwana Joseph. Kwa hiyo niko vizuri, tuko pamoja.
Sasa kwa changamoto ambazo tunazo kwenye mboga mboga ni zipi mkuu?
Kwenye upande wa ngogongogo kuna unakuta ngogwe labda inakuwa na ukungu. Sasa ule ukungu unashindwa kujua kwamba ni dawa hii dawa je, inaweza kusaidia kuondoa ule ukungu au la.
Sasa Bwana Edgar, karibu afisa masoko wetu, uchanganue changamoto hii kupitia mbolea yetu ya Mkombozi.
Yeah. Yaani kwa mkulima wetu kama ulivyosema kwenye ngogo unapata ukungu. Ule ukungu ni wa rangi nyeupe, si ndio?
Naam.
Sasa ule ukungu ukienda kupiga mbolea yetu ya Mkombozi, hii unaenda kupiga kama kiuatilifu kwa kwenye ule ukungu. Ule ukungu wote unashangaa baada ya siku 4 ukipita shambani kwako utakuta mabadiliko, ule ukungu wote utakuta umeisha na ngogo tayari itakuwa na rangi ya kijani kama inavyotakiwa kuwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa kwa mkulima wetu, kwa kumalizia, pia changamoto gani ambayo unakumbana nayo katika kilimo chako?
Katika kilimo cha mboga mboga, unaweza katika unalima mboga unaona mdudu anatokea anatoboa toboa zile mboga zile, yale matawi yale anatoboa toboa, au unalima mboga kwa muda mfupi unashangaa mboga ile inakufa. Sasa sijajua kwamba ni mdudu anatokea chini ya ardhi au anatokea pande gani.
Sasa Bwana Kafti, karibu.
Hiyo hapo ukitumia mbolea ya Mkombozi nimhakikishie kabisa hilo tatizo linaisha. Na hilo tatizo pia linatokea kwa pilipili hoho.
Yeah.
Kwa hiyo hilo tatizo inatakiwa hii dawa ya Mkombozi utakapotumia upige na chini kwenye ardhi. Ulowanishe kwenye shina mpaka kwa mmea yoyote, kwa ule mmea. Na sasa utakapopiga inatakiwa uanze nayo mwanzoni unapootesha, kwa sababu ule ugonjwa unaanza na mmea tangia ukiwa mdogo. Kwa hiyo unakuwa nao mmea unakuja kunyauka baadaye, mwisho unaisha kabisa. Lakini ukianza na Mkombozi, ukianza kupiga mbolea yetu ya Mkombozi, na kuhakikishia hilo tatizo linaisha, na tayari matokeo yake tumeshayaona, tumeshapiga kwenye pilipili hoho na matokeo tumeyaona. Ndio.
Sasa Bwana Joseph, hatuja kusahau maana wewe ndio chachu.
Na swali kidogo kwanza.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa, karibu.
Naomba swali kwa Bwana Kafti pale.
Sawa sawa.
Ndio.
Upigaji wa hii dawa yako ni kwamba kama huyu bwana mboga mboga amesema kuna wadudu wanatoboa labda kwa juu, hajajua kwamba wanatoka chini. Kwa hiyo utumiaji wako wa dawa kwamba naitumia jinsi mmea wangu unavyoathirika, maana kama ni juu nipige juu, au kama anaathirika kutoka chini nipige chini.
Hii hapa upigaji wake. Tunashauri ukiwa unapiga upige kwenye mmea, kwa sababu inafanya kazi kuanzia kwenye majani na kwenye ardhi.
Naam. Naam.
Cha pili, inarutubisha ardhi. Kwa hiyo kama kuna shida yoyote kwenye ardhi vile vile itaenda kufanyiwa kazi.
Asante sana.
Kwa hiyo katika upigaji wake inatakiwa upige kuanzia kwenye majani mpaka kwenye shina. Yeah.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Bwana Joseph, wewe ndio chachu kutukutanisha na wakulima wenzako baada ya kuona matokeo mazuri kutoka kwako. Wapo wakulima nao wanakutazama sasa hivi. Hebu washawishi, hebu waelezee kuhusu mbolea yetu ya Mkombozi. Neno la mwisho la kumalizia kwa anayekutazama.
Asante sana. Sasa changamoto tunakabiliana nao kwenye haya mashamba ni wakulima, yani ya mitaji ya wakulima. Yani asilimia kubwa hili shamba wakulima wengi ni wadogo wadogo. Wakubwa kubwa kama ukihesabu kama ni asilimia kama wawili hao ndio wanaweza kuwa wana kipato kizuri. Lakini sasa changamoto tunakubaliana nayo tunakukabiliana ili muweze kutusaidia ili tuweze kufanya kazi na hii dawa.
Fanyaje? Asante.
Sasa wenyewe wanasema kwamba ukiwekeza kwenye fedha nyingi basi utapata mavuno.
Endelea. Hapo unatuua sasa.
Ukiwekeza kwenye pesa nyingi unapata mavuno Sasa katika 3,500 na 20,000 upate mavuno mengi, wachagua ipi?
Mengi.
Sasa kwa mimi binafsi
Achagua 20,000.
naweza nikacheza kibati kweli nikapambana nikafanya, lakini sasa lengo ni nini?
Sasa
Ili tuweze kuokoa wakulima tufanyaje?
hebu afisa masoko jibuni hili swali kidogo. Bwana Edgar, hebu jibu swali la bwana.
Bwana Joseph, kama ulivyozungumza ni kweli, kama mnavyosema hii changamoto tumekujaribu kukutana nayo, ila sisi kama ofisi ya tunaenda kujadili swala tuweze kuwasaidia wakulima wote, kuanzia mkulima wale ya chini mpaka mkulima wale ya juu, wote muwe sawa na tuhakikishe mnapata nani bidhaa iliyo bora.
Asante sana. Asante sana. Sawa.
Yeah. Kwa hiyo hilo tunaomba tufikishe ofisini, tutalifanyia kazi.
Asante sana.
Okay, sawa. Mkulima wetu ana swali kidogo, sawa?
Mimi hapa nalima pia matango, ila matango kuna wadudu wanasumbua white fly.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama sijajua dawa hii inaweza ikafanya kazi.
Sawa sawa.
Ndio.
Haya, afisa masoko, Afa Edgar, karibu.
White fly nadhani ni vile vipepeo vyeupe vile
Vyeupe hivyo kwenye
Naam, naam.
vinasumbua sana kwenye mazao ya matango.
matango.
Sasa mimi nakuaminisha mkulima wangu, Mko dawa hii hapa. Na sasa shamba lako ningeweza kujua lipo, tungeweza kwenda kuipiga sasa hivi.
Kwa sasa hivi sijaotesha.
Hujaotesha.
Ndio.
Unategemea kuanza kuotesha lini?
Bado kidogo.
Sawa. Unapoanza kuotesha, naomba wasiliane na sisi. Huyo white fly wako unayetuambia, sisi tunakuja kumgeuza na kuwa mbolea shamba lako.
Ndio.
Asante.
Yeah.
Sawa sawa, asante sana.
Sisi tunakuja kumgeuza na kuwa mbolea.
Sawa sawa.
Sasa kutokea kijiji cha kitongoji cha Kijiweni, mimi sina la ziada. Wewe muhimu ni kucomment hapo chini upo wapi na changamoto ambayo inakukumba kwenye kilimo chako ni ipi, ili tuweze kukamatisha fursa ya utumiaji wa mbolea ya Mkombozi kwenye kilimo chako. Umeshuhudia wengi wameelezea matatizo yao, lakini kwa Mkombozi inatatua kwenye tatizo kuanzia zao lolote, iwe tango, iwe hoho, iwe kitu chochote. Muhimu ni kukamata fursa ya utumiaji wa mbolea ya Mkombozi. Jina langu naitwa Kanju, nyuma kamera ni Chibu Mapicha. Chibu amechafuka kweli kweli, lakini itakuwa fresh kama amjiri.
SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wangu.